Kama una vitabia vya uongo uongo au kama una tabia ambazo hazifai za kusema uongo, ninakushauri uache mara moja. Uongo ni kitu kibaya sana. Uongo unafanya imani inapotea. Uongo unafanya watu wakishagundua ule ukweli wanaachana na wewe. Yaani ni bora ukaishi katika ukweli, lakini watu ambao watakuwa pamoja na wewe watakuwa wachache, kwa sababu haina maana ya kuwa na watu wengi ili hali umewadanganya ama ili hali unachokifanya au unachokisema hakina maana yoyote. Leo nitakupa pointi 8 au hoja 8 za uongo zinazohusu uongo. Nitakupa hoja 8 za msingi sana ambazo zinahusu uongo. Hoja ya kwanza ni kwamba uongo mmoja unatosha kutilia shaka katika ukweli wote utakao usema katika maisha yako. Yaani watu wakishajua umewadanganya kwa mara ya kwanza, hakuna kitu utawaambia waje wakuamini tena daima. Kwa hiyo ndio maana nikasema unapaswa kama ni mtu ambaye ni mtu wa uongo uongo uache, kwa sababu endapo utakuja kugundulika kwamba unawadanganya watu hawatakuamini hata siku moja. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili ni kwamba kusema uongo ni kazi rahisi sana. Yaani unapokuwa unasema uongo ni rahisi kwa sababu unatamka, lakini kazi inakuja kwenye kuulinda ule uongo. Yaani hamna kazi ngumu kama kuulinda uongo, kwa sababu unahitajika uwe ni mtu ambaye unaweza kutunza kumbukumbu za vyote ambavyo utavisema katika kile ambacho nakizungumzia, kwa sababu kama utaweza kuwadanganya watu juu ya jambo fulani, maana yake inabidi uwe na ABC mpaka Z ya vyote ambavyo umeweza kuwadanganya. Maana yake ukija kufeli tu katika kuelezea, unakuwa umeshaijiingiza katika changamoto sasa ya kuja kuonekana kwamba ulidanganya. Kwa hiyo kusema uongo ni vyepesi sana na ni virahisi sana, lakini kazi ipo kwenye kuulinda ule uongo ambao umeutamka. Lakini pia hoja ya tatu ni kwamba hauwezi kuwadanganya watu wote, labda vichaa. Yaani hauwezi kuwadanganya watu wote. Yaani utawadanganya watatu wanne, lakini kuna wengine watagundua tu kwamba hiki tunachoambiwa huu ni uongo kabisa. Na wakishagundua wale wakakisambaza kwamba ni uongo, maana yake tayari sasa wewe umeshakuwa katika hatari ya kujulikana kwamba wewe ni muongo, maana yake hautaaminika tena katika maisha yako. Yaani maana yake katika maisha yako yote sasa, hata kama utakuja na jambo ambalo ni zuri sana, hauwezi kuaminika. Lakini pia hoja ya nne ni kwamba uongo ni njia nzuri na ya haraka, ni nzuri na ya haraka kuharibu mahusiano ambayo yamejengwa kwa muda mrefu sana. Uongo ni njia nzuri na ya haraka ya kuharibu mahusiano ambayo yamejengwa kwa muda mrefu sana. Watu wengi wanakaa kwenye mahusiano wakiwa wanaaminiana nini, lakini inapotokea issue ya uongo, maana yake inawarudisha nyuma au inaharibu kabisa yale mahusiano ambao wameyajenga kwa miaka nenda rudi. Hiyo ni hoja ya nne. Hoja ya tano ni kwamba uongo unapanda ghorofa kwa kutumia lifti. Maana yake uongo unaharakisha mambo, lakini ukweli unapanda ghorofa kwa ngazi. Maana yake ukweli unaenda step by step, yani unaenda hatua kwa hatua. Sasa muongo maana yake yeye anatamani afike, anatakana afike, lakini mtu ambaye anakuwa anatumia ukweli yeye anakwenda kwa step by step au kwa hatua na hatua. Sasa kama wewe ni mtu ambaye unapenda shortcut sana, tumia uongo, lakini sikushauri kwa sababu unapokuwa unatumia uongo unakuja kusahau vitu ambavyo ulikuwa unatakiwa kuvifanya, au unapokuja kuelezea kwa mara ya pili unashindwa kukumbuka kila kitu. Na kwa kawaida ya wanadamu, sio kila mtu ana uwezo wa kukumbuka, sio kila mtu ana uwezo wa kuona kwamba nilichokisema jana nitakisema kesho na kesho na kesho. Yaani ukweli waga ubadiliki, lakini uongo waga unabadilika. Na ndio maana mtu ambaye anakuwa anasema uongo ataanza nilisema, sijui nini, sijui nini, sijui ilikuwa hivi na hivi, sikumbuki vizuri. Maanake ukishaanza kuweka yale maneno, tension ya watu ambao utakuwa unaieleza kwenye jamii lazima ianze kuingiwa na doa, na ikishaanza kuingiwa na doa, basi maanake wewe unakuwa katika hatari sasa ya kupoteza ule uaminifu wako ambao watu pengine waliujenga kwako. Hoja ya sita ni kwamba uongo ni msaada wa leo ambao una hasara kesho. Leo utaweza kudanganya ili kesho unadanganya leo ili hali kesho unaingia kwenye hasara, ili hali kesho unaingia kwenye changamoto kwamba Unapokuwa unasema uongo leo, utakufeva leo, utakusaidia leo, lakini kesho lazima uingie kwenye changamoto, kwa sababu endapo uongo utakuja kugundulika, hakuna kitakachokuwa salama tena kwenye maisha yako. Lakini hoja ya saba ni kwamba usimwamini muongo hata kama anasema kweli. Usimwamini muongo hata kama anasema kweli, kwa sababu tabia ya muongo ni ile ile, huwa haibadiliki. Ni sawa na fisi. Fisi hata kama ajipake wanja atabaki kuwa yule yule, kwa sababu tabia za fisi ni zile zile, hazibadiliki. Kwa hiyo usije kumwamini mtu muongo ambaye atakuwa anaonyesha kama anasema kitu cha ukweli. Lakini hoja ya nane na ya mwisho ni kwamba uongo ni jibu la muda kwa tatizo la kudumu. Uongo ni jibu la muda kwa tatizo la kudumu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba mtu ambaye atakuwa anadanganya au mtu ambaye ni muongo atakuwa anafanya hivyo vitu kwa kuleta majibu kwa muda ule husika, kwa ule muda tu ambao yuko pale, lakini atakuwa anaficha tatizo ambalo litakuwa linadumu katika maisha yake. Kwa hiyo ninakushauri tena, narudia tena kauli yangu ya kwanza ambayo nilisema kwamba katika maisha yako jitahidi sana kuepuka vijitabia vya uongo uongo, kwa sababu unapokuwa na hivi vijitabia vya uongo uongo itakusababisha wewe kuto kuaminika kabisa katika maisha yako. Manake watu watakapokuja kufahamu kwamba pengine jambo ambalo unalizungumzia, kitu ambacho ulishakizungumza ukiandika ni cha uongo, wanapoteza imani kabisa katika maisha yako. Langu jina ni Mwalimu Mpingo. Usiache kusubscribe, share pamoja na kulike, lakini pia kucomment.